Yaani wewe Abi unachukulia vitu simple tu. Ile chupa ukiitupa kama pale sasa hivi mtu akiokota akifungua, ujue mimi na wewe tumekwisha. Yule mzee sasa hivi ana hasira mle ndani. Unajua kabisa kama kila siku namtukana. Namuita ng'ombe, panya, panya lodi. Wewe ulitaka mimi nikaitupe wapi?
Sehemu ni moja tu ya kwenda kuitupa ile chupa. Ichukue, ifunge funge vizuri, iweke kwenye begi. Kisha nenda hadi Coco Beach, kaitupe baharini. So unajua maji ina tabia ya kusafirisha safirisha vitu kwenye bahari. Itasafirisha, itapotea mbali. Itajikuta chupa imefikia bahari ya Hindi huko wapi, India yenyewe huko.
Majengo.
Naam.
Umewezaje binti yako kumleta hapa kijijini kwetu na wakati unafahamu kabisa yule sio mwenzetu? Vipi? Unakiuka taratibu zetu, si ndio?
Chogelo, tambua yule ni binti yangu. Madhila ambayo ukutana naye huko, mimi kama mzazi nimeshindwa kuvumilia. Isitoshe vile vile hana mtu yeyote wa kuweza kumsaidia katika yale aliyokuwa nayo. Mimi wajibu wangu kutoa msaada kwake.
Sisi hiyo haituhusu. Sisi hiyo haituhusu kabisa. Na Majengo, yes ndio ameona njia aliyojichagulia hiyo. Kwa hiyo yeye aishi naye njia hiyo hiyo, labda inaweza ikawa na mafao kwake, lakini sio wewe ukiuke taratibu. Na pia naona umesahau kuwa misingi na taratibu zetu ndiyo bora zaidi kuliko familia zetu. Umelisahau hili?
Hapana, sina maana kutaka kukiuka mila aidha makubaliano ambayo tulikubaliana. Lazima hapo nieleweke kidogo. Lakini yule mimi binti yangu, madhila na mateso ambayo yaliyomkuta kule, mimi kama mzazi moyo umenishinda, sikuweza kuvumilia, na ndio maana ninautoa ule msaada nikiwa kama mzazi. Kama ni wewe unafanyaje?
Naomba unisikilize. Kama kuzaa hata mikunde inazaa, na kila mmoja hapa kijijini ni mzazi. Na kuhusu la mateso, sio kila mateso ni adhabu. Mateso mengine ni njia tu ya kupatia dhahabu. Sasa nasema hivi, huyo binti yako utamtafutia pa kwenda wapi utajua mwenyewe, lakini sitaki kabisa kumuona hapa kijijini kwetu.
Chris Bando ni kitonga mno. Ukiwa na laini yako ya Halotel tu, pata GB 10 kwa gharama ya shilingi 10,000 na kuendelea. Na GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu takriban ya miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Utaratibu upo hivi, lipa kwanza kisha unaungwa bando lako kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4 na leo nitakutajia namba 2 tu ambazo ni 06 15 75 43 03, 07 85 73 63 61.
Chris Bando ni kitonga mno.
Mimi tayari nishasitisha uchumba wao. Lakini ninachokihofia mimi, sidhani kama ataendelea kuacha kumfuatilia yule binti yake. Asije akatuletea matatizo baina yetu sisi na kijiji jirani.
Hivi unayo taarifa kama yule binti yupo hapa kijijini?
Unasemaje? Sofia hapo kijijini?
Ndiyo. Na kibaya zaidi sasa, huyu jamaa anataka kunipanda kichwani sasa. Kile nilichomkataza ndio bado anaendelea tena na kile kile, ila safari hii nitampa adhabu ya kutoa kafara ya mtu. Akikiuka Chague hili moja. Aliwe nyama ama ahame kabisa katika hichi kijiji. Na kufanya haya yote na hakikisha kwamba sitaki kuona wala kusikia Sofia yupo hapa katika hichi kijiji. Hiyo ndio dhamira yangu kubwa kabisa. Sitaki.
Kama umempa adhabu, basi ni haki yake. Tuachane na mambo ya Majengo. Vipi kuhusu yule binti? Bado unahitaji kumuoa au?
Hilo ndio tamanio langu kubwa. Ila wewe tu uliamua kumtunuku Majengo, lakini mi bado yuko hapa, hajanitoka kabisa.
Basi akijaribika kitu mzee Chogelo, wewe fanya maandalizi tu, mwali ni wako.
Maandalizi hayana shida kabisa kama mwali ni wangu. Animile kangwelela na nyinyi mnogela, animile kangwelela na nyinyi mnogela, nakubali, haina shida. Kimwali tena.
Kuna mganga, ujue mpaka nimekuleta hapa, shida kubwa sana huyu binti yangu. Nimejaribu mbinu zangu zote, nimejaribu kila kile ambacho ninachokijua, lakini imekuwa ngoma ngumu. Sasa nilikuwa na msio kweli, ndio maana nikakuita. Shida yangu nataka kumtibu huyu ili hali aondokane nayo. Nadhani umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Naam.
Lakini unakumbuka kwamba kijijini lilitangazwa kuwa binti huyu hatakiwi hapa. Unakumbuka hiyo?
Nisikilize bwana. Hiyo habari ya mikataba, sijui kwa sababu wewe ukaolewa kijiji cha pili huko, harusi ukanyaga hapa, hivyo vitu vyote achana navyo. Umeelewa vizuri? Wewe tibu huyu, ndio shida yangu mimi kubwa, tibu huyu. Tupo mimi na wewe na nani anajua? Tibu huyu hapa, ukisema mengine tutajua na mbele safari. Ondoa shaka katika hilo.
Sitoweza Majengo kumtibia binti yako. Kuhatarisha maisha yangu sitoweza. Nikishamtibia huyu nahatarisha maisha yangu. Kwa hilo sitoweza.
Kwa hiyo uhai wako ni bora sana kuliko uhai wa binti yangu, si ndio?
Sana kabisa. Uhai wangu ni bora kwa sababu mimi nategemewa vile vile kama wewe unavyomtegemea.
Asante. Basi maisha.
Asante.
Mimi nimekuruhusu wewe nenda.
Nashukuru.
Haya, asante sana.
Professor, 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 Professor.
Rukaya, ukimaliza kazi hiyo, nataka uingie ndani ukafanye usafi wa nyumba nzima. Lakini uingie chumbani kwangu, ukachukue mashuka yote, ufue na uweke vizuri vitu vyote. Unahakikisha nyumba yote ipo safi. Nataka kuoa.
Kuoa?
Siruhusiwi au?
Hapana mjomba, sijamaanisha hivyo.
Wewe fanya nilichokuagiza. Na ninayetaka kumuoa rafiki yako. Kwa hiyo basi akifika hapa umuheshimu kama shangazi yako. Sitaki.
Unataka kumuoa nani mjomba?
Sio rafiki yako Emi?
Emi? Hapana. Hapana mjomba.
Nina uhakika miongoni mwetu kuna watu wanahusika na kifo cha binti yangu. Hivyo nahitaji uchunguzi ufanyike.
Ingekuwa vizuri zaidi kwanza aanze kuzikwa, halafu mambo mengine ingefuata. Sasa wewe utakaa na maiti ndani mpaka lini? Sitakuozea hii.
Mkuu, hapana. Nahitaji kila mchawi wa kijiji aje afanye kiapo mbele ya mwili wa binti yangu. La sivyo nitafanya maamuzi mimi mwenyewe.
Hiyo inawezekana, lakini sio leo. Tusubiri mpaka mwezi utakapoandaa. Nitatoa taarifa kwa wote ili wahudhurie, na atakayekosa kuhudhuria hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Hiyo nakuhakikishia kabisa, ina shida.
Hapo sasa umeongea, na nikifahamu alimuua binti yangu nitamuua pale pale.
Hivi ni nani yule alikatili kiasi hichi? Maanake yule binti ilibaki kidogo tu awe mke wangu. Aliyehusika na hili sitomwacha salama.
Profesa. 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 Profesa.
Unahisi nimemzuru binti yako eh?
Linapokuja swala la binti yangu, sina imani na mtu yoyote, hata kama angelikuwa mamangu mzazi, siwezi kumwamini mpaka mwisho.
Sasa kama unataka usalama wa binti yako, asikae kabisa hapa kijijini, aondoke kabisa, mtafutie sehemu yoyote ya kwenda. Halafu nadhani taarifa ya msiba unayo eh? Na shangazi yake amesema hatomzika mpaka uchunguzi ufanyike ili ajue nani mhusika wa hili. Na uambie na wenzio wote ili wahudhurie.
Profesa. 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 Profesa.
Hapo mara moja kwa Wende.
Umebeba nini? Unaficha nini huko?
Sijaficha kitu.
Hiki chakula kinaenda.
Nampelekea mpenzi wangu Wende.
Unampelekea nani? Hivi wewe mdogo wangu, unajielewa kweli wewe? Kwani wewe Wende kawa nani katika familia yetu? Au yake ina asali? Maana naona ukipita muda wote unapita kujilamba tu. Unajilamba tu. Si ndio? Mpaka nafikia sasa kumpikia chakula na kumpelekea nyumbani kwao.
Umemaliza? Dada, stop kadi tatu. Sijui unanielewa? Iki chakula nimegharamia mimi mwenyewe. Nimenunua mchele, nimenunua hiyo mboga, ndo nimempelekea Wende. Sijui unanielewa? Yaani unanifuatafuata na kuona unavyohangaika kwenye maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mapenzi yangu. Sijui unanielewa msichana? Kalunde Kalunde. Sitaki kuongea sana, nadhani unanijua vizuri. Yaani nitakufanya kitu kibaya utoamini kwenye maisha yako.
Kalunde, iki chakula nimepika kwa pesa zangu mwenyewe. Nimenunua nyama, nimenunua mchele, nimepika na mpelekea mpenzi wangu Wende. Hivi wewe, kwa hiyo ukitoa pesa zako, ukinunua mboga, ukinunua mchele, ndio unastahili kumpelekea mtu hata asiyehusika katika familia yetu, si ndio? Naona siku hizi mdogo wangu umekuwa. Naona ushatumia Sulungu Max, sijui Super Max nyingi. Mpaka umeama. Unahamia, si ndio vijana sasa hivi na mambo yenu sijui sheva, sijui shevu ndio mnatumia. Kwa umekuwa yani. Ushatumia hapo ulipo umekomaa, umekuwa sugu yani. Unajisikia yani unavyojisikia wewe ndio unavyoniita mimi. Eti Kalunde. We mtoto, naomba uchunge heshima yako. Naomba tusivunjiane heshima. Mimi ni dada yako. Sitaki uniletee upumbavu. Lazia. Lazia. Kwani uende kawa nani katika familia yetu kwanza? Kauna naomba chakula nimpelekee mpenzi wangu Wende. Mpuzi mkubwa. Sasa sitoi chakula wala chakari. Unanielewa eh? Iki chakula hiki nenda kukaa ndani nipige na saba. Nile nijiachie, yani nijisikie raha mtoto wa kike.
Sikiliza Kalunde nikwambie, chakula chako nimekibakisha kwenye sufuria. Iki chakula naomba nimpelekee mpenzi wangu Wende. Naomba uniache na mapenzi yangu.
Yaani kabisa kabisa, yani unanitukana mimi dada yako kwa sababu ile takataka fungu ile mnyia barabarani yule.
Takataka?
Professor. Professor. Professor.
Hey, yani umemshika nyoka kwenye kichwa Lazia na hujui madhara yake. Sasa nakwambia mimi ndo Kalunde aka kilo mbili. Kule Marekani wananiita Terminator. Sasa ili bifu linaama kwako, linahamia kwa yule mpumbavu mwenzio. Tuendelee.
Professor.